Kama unavyoona tuna masaa matatu tukiwa barabarani, na mimi binafsi miguu imeanza kukatika, lakini leo kitaeleweka. Tulidhani kwamba kuna nia njema ya kuikwamua nchi yetu kwenye hili giza nene la utawala wa hovyo unaotokana na katiba na sheria za nchi hii. Wametuzungumzisha we, halafu wakaja kutukatalia, watuletea miswada hii ya kijinga hii. Sasa kama haiwezekani katiba kupatikana kwa mashauriano, itapatikana barabarani. Tumeanza. Na kama unavyoona hali sio mbaya sana. Kwa hiyo leo ni mwanzo, tunaendelea.
Usalama unauonaje hasa polisi wanavyoona namna mnavyoendelea na maandamano?
Asante. Swali lako, swali kuhusu usalama. Kazi ya polisi ambayo sheria inasema waifanye ni kutoa ulinzi na msaada wakati wa maandamano, sio kuruhusu, kutoa ulinzi na msaada unapohitajika. Sasa kama unavyoona mambo yanaenda vizuri, polisi hawajatusumbua, watu wanaandamana vizuri, hakuna aliyenyang'anywa simu. Sisi ni watu wa amani, unanifahamu? Na ushahidi ni huu, kwa tunaenda vizuri.
Mheshimiwa, umetembea umbali mrefu sana, unajisikiaje?
Miguu inakatika. Hii miguu yenyewe hii miguu ya Magufuli hii inakatika, lakini nimo.
Kwa nini unaita miguu ya Magufuli?
Si unajua walivyonifanya? Kwani nilikuwa navuta vuta najivuta vuta hivi? Lakini nimo.
Watu wengi hawakutarajia kama Lissu ungekuwepo kwenye maandamano. Kitu gani kimekusukuma zaidi? Maana wengi walikuona ukiwa kule ukishangilia timu ya taifa.
Ambaye hakutarajia ni yule mhalifu yule Makonda. Yule ndio hakutarajia. Lakini watu wangu hawa walikuwa wanajua nitakuja. Naelewa?
Asante, asante.
Haya kaka.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.